Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? Leo bwana ni Jumanne, si ndio? Tumekutana ndani ya Gara Vibe, sehemu ambapo tutapata taarifa za kiburudani. Lakini kama tunavyojua Jumanne bwana huwa tunajichanganya kidogo kwenye mambo ya movie, tujue ni movie gani ambayo ina trend sasa hivi, ambayo nikienda nikakaa nikarelax mimi na familia yangu nikaangalia nitakuwa nimetisha zaidi ama nitarefresh vizuri kama ninavyotarajia. Tunafahamu kwenye movie bwana kuna wapenzi wa action, wa adventure, wa love story, lakini kuna wengine wanapenda movie za animation, namaanisha katuni katuni, movie fulani fulani hivi ambazo hazichoshi akili, si ndio? Sasa bwana, mwaka huu kuna movie ambazo zilitoka kali, ambazo zilitolewa na mastaa. Namaanisha kuna movie ya Working Man ambayo ilikuwa ni ya Jason Statham, lakini kulikuwa kuna Head of State ambayo ni ya John Cena, lakini kuna Karate Kid ambayo ilikuwa ni ya Jackson na Diablo ya Boyka. Hao bwana ni malegend ambao kwa sasa hivi wamekuja kuachia movie mwaka 2025, zimefanya vizuri, lakini ni malegend ambao walikuwa wakifanya vizuri since way back. I think sisi tulikuwa wadogo, si ndio? I think hizi zingine nishawaelezea. Movie ambayo hapa nilikuwa bado sijawaelezea ni movie ya Karate Kid ambayo ni ya Jackie Chan, lakini pia ya Diablo ambayo ni ya Boyka. Sasa leo nimekuja na hii inaitwa Diablo ambayo ni ya Boyka. Boyka ni moja kati ya watu ambao wameigiza movie nzuri sana way back na wanaendelea kufanya vizuri. Ni the same tu na kina Jackie Chan, kina John Cena humo humo, kwa hiyo wanaendelea kufanya vizuri sana katika upande wa movie. Sasa Diablo ni movie ambayo inamuelezea mkaka ambaye alikamatwa na Nyamera na kusingiziwa kesi mpaka akaenda gerezani. Sasa baada ya kwenda gerezani, akaja akatoka gerezani akiwa na hasira za kulipiza kisasi. Ni movie fulani hivi bwana, ina action za kutosha, yani real action. Ukizungumzia movie ambazo bwana ukiangalia unaona kabisa hapa hakuna uongo uongo, ni Diablo. Ina action za kutosha. Tunamfahamu kabisa Boyka ni moja kati ya watu ambao kwenye action wako vizuri. So movie hii ina action za kutosha. Sasa mwana kijana ambaye alitoka gerezani na kuanza kufanya revenge kwa watu ambao walikuwa wamesababisha mpaka yeye akaingia gerezani. Moja kati ya watu ambao walikuwa wamesababisha ni moja kati ya mtu nyamela sana kwenye movie ambaye alikuwa na jina anaenda ambaye alikuwa anacheza kwa ambaye alikuwa anaenda kwa jina la alikuwa anaenda kwa El Corvo. El Corvo ndo alikuwa ni Nyamera katika movie hii. So akaenda akamchukua binti yake na akamteka, na unafahamu bwana mtoto wa kike kwa baba is like God, naweza nikasema hivyo. So akamteka binti wa Nyamera. Hiyo ni moja kati ya njia ambazo alitumia kulipiza kisasi ambayo ilikuwa ni hatari sana kwake. Movie bwana ina action, yani zina mapambano nje nje. Kama wewe huwezi kuangalia zile mtu kakatwa shingo, wachana na hii movie, wewe huiwezi kabisa. Ni movie ambayo mtu kapigwa risasi imetokea kichwani, wewe huiwezi. Lakini movie hii ubaya hawajatoa taarifa zake kuhusiana na mali, kuhusiana na gharama, lakini pia location hawajatoa mpaka sasa hivi. Ni latest movie ambazo zinafanya vizuri, ambazo zinachuana na hizo nilizokuambia hapo awali. So cha kufanya wewe nenda ukaitafute uangalie hii movie na ujue kabisa, ili ujue mwisho wa siku Boyka atafikia wapi. Je, kaweza ama harudi huko nyuma alikokuwa akifanya enzi hizo. Mimi naitwa Jojo TZ, hii ni Gala Vibe. Tukutane baadaye.
Naitwa Dr. Ismail Amon Mwasenga, ni CEO wa Kawabe Dental Clinic inayopatikana Mikocheni B. Tumeandaa ofa ya kutoa matibabu yafuatayo bure: kumwona daktari, kutoa meno, kuziba meno pamoja na kusafisha meno, na pia tutatoa ofa ya punguzo la asilimia 40 kwa matibabu ambayo sijayataja hapo. Na hii shughuli, hii activity itakuwa kuanzia tarehe 18 mwezi huu mpaka tarehe 26 ya mwezi huu, na tutakuwa tunaanza kutoa hii huduma kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo tunawakaribisha sana wadau wote wa afya ya kinywa na meno pamoja na wateja wetu kushiriki ili waweze kufaidika na ofa hii. Asanteni sana.